사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 64번째 시간입니다.
Ndugu zangu, dada zangu katika Bwana na waumini wote kutoka makanisa matawi na makanisa yote na watazamaji wa GCN na watoto wa Mungu mnaofuatilia ujumbe huu kwa mtandao, ni somo la 64 kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 하나님께서 아담에게 돕는 배필을 주시려는 계획을 처음부터 갖고 계셨음을 말씀드렸습니다.
Na katika somo lililopita nilielezea kwamba Mungu alikuwa na mpango kutoka mwanzo kumpatia Adamu msaidizi anayemfaa, na Mungu alikuwa anakusudia kwamba mwanaume na mwanamke wawe na uhusiano ambao ni wa umaridadi, wa kuelewana na kusaidiana kama wapenzi katika ndoa.
하나님께서는 남녀가 만나 부부가 되면 서로 이해하고 돕는 아름다운 관계가 되기를 바라셨습니다. 그런데 마지막이 가까울수록 세상은 죄악으로 관영하여 부부 관계가 극적으로 변질되었습니다.
Lakini sababu mwisho wa dunia umekaribia, dunia imezidi kujazwa na dhambi, na pia uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke imezidi kupotoka zaidi.
마지막 때는 생육하고 번성할 때가 아니요 주님의 재림을 기다리며 영적인 신부단장 돼야 할 때입니다.
Mwisho wa dunia, wakati huu tunaoishi sio wakati wa kuzaana na kuongezeka, ni wakati unapaswa kujipamba kuwa bi harusi wa kiroho, ukimngojea Bwana wetu anapokaribia kurudi mara ya pili.
그래서 신약 성경 곳곳에는 결혼하지 않는 것이 낫다고 말씀하셨죠. 네, 이 시간에는 지난 시간에 이어서 왜 성경에서 결혼하지 않는 것이 더 낫다고 하시는지 말씀드리겠습니다.
Hebu niendelee kuwaelezea kwa nini Biblia inasema kwamba ni vizuri kutooleka ama kutooa. Sababu ya kwanza ni vile imeandikwa Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 28 kwamba ndoa itakuletea dhiki katika maisha haya.
첫째 이유는 고린도전서 7장 28절에 나온 대로 결혼하면 고난이 있기 때문입니다. 그러나 장가가도 죄 짓는 것이 아니요 처녀가 시집가도 죄 짓는 것이 아니로되 이런 이들은 육신의 고난이 있으리니 나는 너희를 아끼노라 했습니다.
Wakorinto wa kwanza 7:28 anasema, lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia, lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo.
예나 오늘이나 부모가 딸을 시집 보내고 나면 하루하루 마음이 편치를 않습니다.
Wakati mabinti wanaolewa, wazazi wao hawana starehe. Ni sababu wazazi wa ule msichana wanamkosa na wanaanza kuwa na wasiwasi kama ule mtoto wao ako na ugumu katika uhusiano wake na mzee wake ama mashemeji.
귀하게 키운 딸이 보고 싶기도 하고 혹여 남편이나 시부모님의 눈밖에 나진 않는지 무슨 힘든 일은 없는지 늘 염려가 되지요. 이렇게 딸을 시집보낸 부모님의 마음처럼 바울은 성도들을 아끼는 마음입니다.
Kama mzazi huyu, Mtume Paulo alikuwa na moyo ambao alikuwa anajali waumini. Ndio maana akawashauri afadhali wasioe ama kuolewa, sababu alikuwa na wasiwasi kuhusu magumu ambao watapatana nayo wakati wataoa ama kuolewa.
사랑하는 성도들이 결혼하여 받게 될 고난을 염려함으로 결혼하지 않는 것이 낫다고 권면한 것이지요.
Na sababu ya pili ambapo kutolewa na kutoa ni nzuri ni sababu moyo wako ukioa, moyo wako utajigawa.
결혼하지 않는 것이 더 나은 둘째 이유는 결혼하면 마음이 나뉘기 때문이라고 했습니다.
Kile Mungu anataka zaidi ni watoto ambao wako na moyo wa kumpenda Mungu kwanza na mbele ya kupenda chochote kile.
하나님께서 자녀들에게 자칭 원하시는 것은 하나님을 제일로 사랑하는 마음입니다. 우리 주님도 하나님을 첫째로 마음과 뜻과 힘, 정성, 생명을 다해 첫째로 사랑하라고 강조하시지 않았습니까?
Na pia Bwana wetu alisisitiza kwamba lazima tumpende Mungu kwanza kwa moyo wetu wote, akili yetu yote, nafsi yetu yote na maisha yetu yote.
마태복음 22장 37절에 예수께서 가라사대 네 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하여 주 너희 하나님을 사랑하라 말씀하셨지요.
Ndio maana Mathayo 22 mstari wa 37 inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Wale ambao wanampenda Mungu kwa moyo wao wote na akili zao zote na nafsi zao zote na nguvu zao zote na hekima yao yote na maisha yao yote, hao ndio watoto wa kweli ambao Mungu anatamani kuwa nao.
마음과 목숨과 뜻을 다해 그리고 힘과 지혜와 정성을 다해 하나님을 사랑하는 자녀, 이런 자녀가 하나님께서 원하시는 참 자녀입니다.
Na kama utabakia bila kuingia kwa ndoa juu unampenda Bwana,
주님을 사랑해서 결혼하지 않는 사람이라면 언제 어디서나 하나님을 생각하며 그 마음에 천국 소망만을 채우려 하겠지요.
bila shaka utajaza moyo wako na tumaini la mbinguni, utakuwa na wakati wa kumwazia tu Mungu peke yake. Kwa upande mwingine, kama utaoa ama kuolewa, moyo wako
반면 결혼을 하고 나면 대부분의 사람들은 마음이 나뉘게 됩니다.
utagawanyika. Wakorinto wa kwanza 7:32 hadi 34 inasema, lakini nataka
고린도전서 7장 32절 34절에 너희가 염려 없기를 원하노라.
msiwe na masumbufu, yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana.
장가가지 않는 자는 주의 일을 염려하여 어찌하여야 주를 기쁘시게 할꼬 하되. 장가가지 않는 자, 시집가지 않는 자도 다 마찬가지입니다.
Lakini yule ambaye ameoa na kuolewa anashughulika sana na mambo ya dunia, jinsi atakavyompendeza mkewe, na basi
주의 일을 염려한다는 거예요. 주의 일을 염려하여 어찌하여야 주를 기쁘시게 할꼬 하되. 장가가지 않는 자는 주의 일을 염려하여 어찌하여 주를 기쁘시게 할꼬 하되, 장가간 자는 세상 일을 염려하여 어찌하여야 아내를 기쁘게 할꼬 하여 마음이 나누이며, 시집가지 않는 자와 처녀는 주의 일을 염려하여, 시집가지 않는 자와 처녀는 주의 일을 염려하여 몸과 영을 다 거룩하게 하려 하되, 몸도 거룩하게 영도 거룩하게 하려 하되, 시집간 자는 세상 일을 염려하여 어찌하여야 남편을 기쁘게 할꼬 하느니라 했죠.
kusudi la moyo wake limegawanyika. Lakini yule asiyeolewa hujishughulisha, ambaye ameolewa anajishughulisha na mambo ya dunia, jinsi atampendeza mumewe ama mkewe. Mwanamke ambaye hajaolewa ama ni mwanamwali, yeye hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
그러니까 천국 새 성전 가려면 어떻게 해야 된다는 답이 나오는, 그러니까 결혼하지 않는 것이 복되다고 사도 바울이 말씀한 거죠.
Jibu limepeanwa hapo kwa hayo maneno. Njia ya kuingia Yerusalemu mpya ni gani? Njia mkato. Mtume Paulo alisema kwamba ni ya baraka kutooa.
네, 세상 목표하고 가는 게 가장 큰 축복입니다.
Ni kwa sababu gani?
마지막 때는.
Ni sababu ni baraka kubwa zaidi kwa mtu ambaye analenga Yerusalemu mpya tunapoishi siku hizi za mwisho.
실제로 어떤 분들은 결혼 전에는 열심히 신앙생활 했는데 결혼 후에는 변질되는 것을 봅니다.
Katika maisha kuna watu ambao walikuwa wanaishi maisha ya bidii katika imani, lakini wakishaoa na kuolewa wanaanza kubadilika.
사실 오늘날에도 너무 많아요.
Bila shaka kuna hali nyingi kama hizo.
육적인 삶에 젖어들어서 기도를 쉬기 시작합니다.
Juu wanaanza kuchafuliwa na mienendo ya maisha ya dunia na wanaacha kuomba na wanaanza kupenda mambo ya dunia moja baada ya nyingine, na wanaanza kujiletea majaribio.
그러면서 세상을 하나하나 취해 나가며 연단을 자초하지요. 이렇게까지 신앙이 변질되지는 않는다 해도 결혼하기 전과 후는 아무래도 차이가 납니다.
Na hata kama imani yao haiwezi ikabadilika ikuwe vile nimesema, bila shaka kutakuwa na tofauti kabla na baada ya kuoa na kuolewa.
결혼 전에는 주님의 일만 생각할 수 있습니다. 이른 아침이나 저녁이나 늦은 밤이나 마음껏 주의 일을 할 수 있지요.
Kabla ya kuoa na kuolewa wanazingatia kazi ya Bwana sana, na wanaweza fanya kazi ya Bwana vile wanataka kwa uhuru, asubuhi mapema, usiku anachelewa.
그러나 결혼 후에는 아무래도 가정에 매이게 됩니다. 저 교회 전에 보면 참 충성하게 열심히 열심히 하던 사람들 결혼하고 나면 이제 잘 눈에 띄질 않아요.
Lakini baada ya kuoa anafungwa na familia.
가정에 매이고 자기에게 매이고 남편에 매여서 주의 일은 너무 소홀히 등한히 하는 것을 보게 됩니다.
Ndio maana watu ambao wako waaminifu kwa Bwana, wanajitolea kwa kazi ya Mungu, wakishaoa na kuolewa sasa hawatokezei tena kwa kazi ya Mungu.
그러나 영원히 사는 천국을 생각한다 보면 그렇게 신앙생활에서 내가 갈 곳이 어디겠느냐.
Lakini bila shaka ukiwazia kuhusu mbingu ya milele, ni kawaida utawazia mahali utaenda, na basi utakuwa mwaminifu kwa Bwana.
답이 뻔히 나오는 건데. 배우자가 서로의 유익을 구하며 상대가 마음껏 하나님의 일을 할 수 있게 배려해 준다면 좀 낫습니다.
Kama uaminifu wako utapoa, unajua tu utaenda wapi. Lakini kama kila mtu kwa wale wameoana atatafuta manufaa ya mwenzake na watumikie, waachilie kila mtu atumikie Bwana Mungu kwa uhuru, basi hiyo ni afadhali.
그러나 아무리 상대가 배려해 준다 해도 기본적으로 남편은 가정을 부양할 책임을 지게 됩니다.
Lakini haijalishi unajali aje mwenzako, mwanaume kimsingi ako na jukumu la kusaidia familia,
또 아내는 남편과 가정을 섬겨야 할 책임이 생기고요. 저는
na mwanamke pia anahitaji kumtumikia mume wake na familia.
기도원장님이 집사람이 하나님 일하는데 한 번도 방해본 일 없어요.
Na mimi sijawahi ingilia mke wangu Mrs.
지금까지. 개척 전에도 가게를 그냥 열어놓고 가게 그때 열어놓고 그냥 심방 가요.
Lee kazi yake ya kumfanyia Mungu. Katika utendakazi wake kumtumikia Mungu sijawahi ingilia.
구역예배 인도하러 가요.
Yeye angeacha duka ikiwa wazi, anaenda kutembelea washirika, na watoto wangu walikuwa wadogo wakati ule, na hao watoto wadogo ndio walikuwa wanachunga duka wakati huo.
근데 한 번도 왜 그러냐고 해본 일 없어요. 오히려 가게하고 하게 하더라고요. 그럼 그때 조그만 이제 이순이 이미 이제 이명이 이게 조그만 이제 그때는 애들이 이제 가게를 봤는데 가게 보면 얼마나 보겠습니까?
Na sasa kama ni watoto wanaweza tunza aje duka? Na hata kama kuna hasara, mimi sikuwa najali kama kuna hasara. Ni sababu mke wangu ameenda kufanya kazi ya Mungu.
사람 많을 때는요.
Yeye anaongoza maombi, yeye anaenda kufanya uinjilisti, yeye anaongoza ibada ya kuabudu.
서서 본대봐야 얼마나 어떻게 보겠어요.
Sikuwa najali.
그래도 그런 거 신경 쓰지 않았어요.
Wakati ametoka kwa duka akaiacha, mimi sikuwa namuuliza nini iliendelea huko kwa duka.
가정에 이제 가게 손해를 많이 봐도 신경 쓴 적이 없어요. 왜? 아버지 일이 먼저니까. 기도원장 하나님 일하러 구역예배, 기도인도, 전도하러 갔는데 그게 먼저니까 왜 그러냐고 해본 일, 방해해본 일이 없어요.
Na wakati ilifikia nikaanza kanisa, sasa nikamsaidia afanye kazi ya Mungu kwa uhuru zaidi.
개척 전에도. 개척에서는 더군다나 그렇죠.
Director Mrs. Lee,
힘껏 도와주자. 아버지라도 힘껏 도와줘.
director wa maombi ni mke wangu.
근데 기도원장도 마찬가지예요.
Yeye hakuingilia kazi yangu nao mtendea Bwana, hakuingilia, badala yake alinisaidia tu.
제가 하나님 일하는데 한 번도 방해해본 일이 없잖아요. 어떻게든 도와줘요. 그렇지만 제가 못하게 금하는 건 있어요.
Na pia nilikataza hata asipoteze muda kunipikia.
나를 위해서 반찬 만들지 말라.
Juu nilikuwa nataka arundike muda thawabu nyingi mbinguni wakati huo, badala ya kunipikia atengeneze zawadi zake za mbinguni.
반찬 만드는 건 육이니까 그 시간 있으면 심방하든 기도하든 말씀 준비하든 하라. 저는 옛날부터 기도원장 반찬 솜씨 좋고 맛있게 잘하잖아요.
Kwa kusema kweli, mke wangu ni mpishi mzuri sana na chakula chake ni kitamu, lakini kazi hiyo ilikuwa inafanywa na watu wengine.
그래서 참 당회장 맛있게 해주려고 한 그건 감사하지만 기도원장은 능력이 있으니까 하나님 일하고 사택에는 자매들이 있으니까 자매 몫이니까 자매들이 반찬하고 그 맛이 좀 덜하다 해도 기도원장 맛만큼 못 낸다 해도 그래도 기도원장은 될 수 있으면 하나님 일하도록 저는 그렇게 해왔어요.
Mimi nilihimiza mke wangu yeye afanye kazi ya Bwana kama kiongozi, director wa sehemu ya maombi. Hata kama ilibidi nikule chakula ambacho si kitamu sana, ni sawa.
저를 위해서는 하지 말라고 그랬어요.
Wakati mwingine alikuwa anahuzunika juu ya tabia yangu na mtazamo wangu ya kufanya vile, juu yeye alikuwa anataka anipikie chakula kitamu.
그래서 그것도 전에 보니까 서욱해 말씀하대요. 당장님 좀 이렇게 잘 해드리고 싶은데 당장님 거절하는. 왜요?
Lakini kazi ya Mungu lazima ikuje ya kwanza.
하나님이 먼저니까. 저런 부부라도 하나님 일하는데 절대로 방해해 본 일이 없어요.
Kama uko na familia kama hiyo, kwa kweli utafurahia.
서로가 서로.
Hata ukaolewa na kuolewa na familia kama hiyo utafurahia.
이런 가정이라면 결혼해도 참 행복하죠.
Ni sababu mpenzi wako mtakuwa mnasaidiana kwa kazi ya ufalme wa Mungu.
서로가 도와주니까 일 더 많이 도와주니까. 또 아내는 남편과 가족을 섬겨야 할 책임이 생기고요.
Hata hivyo, kama watu wataoa na kuolewa,
쉬고 싶다고 아무 때나 쉬고 하나님의 일을 하고 싶다고 하는 것이 아니라 가족들의 상황을 고려해야 하지요.
mmoja ama ule mwingine hawatapumzika wakati wanataka.
명절이나 휴가가 되어도 결혼 전에는 마음껏 자신을 재충전할 수 있고 원하는 대로 하나님의 일을 할 수가 있었습니다.
Ni jua anazingatia hali ya familia. Kabla ya kuoa na kuolewa, anaweza pumzika, ajiburudishe kivyake na kwa huru afanye kazi yake kwa Mungu hata wakati wa likizo na wakati wa mapumziko.
그러나 이제는 가족들을 돌아봐야 합니다. 아내로서 남편으로서 또 사위나 며느리로서 시댁이나 처가까지도 살펴야 하지요.
Lakini sasa ako na familia, inahitaji ashughulikie familia yake kama mke, kama bwana wa hiyo familia, kama binti mkwe, pia mkwe kwa upande ya mwanaume, na wanahitajika washughulikie familia zao na familia za wapenzi wao.
이렇게 일단 결혼을 하면 마음이 나뉩니다. 재정도 시간도 다 나뉘게 되지요. 가족을 위해 마음을 쓰고 배려하는 것이 잘못이라는 말은 아닙니다.
Na vile vile pia mtu akishaolewa mioyo yao inawawanyika.
결혼을 했으면 서로 책임을 져야 하고 당연히
Sitaki kusema juu ya pesa.
na muda.
가족들에게 마음을 써야 하지요.
Sisemi kwamba ni vibaya kushughulikia familia yako.
그래야 온 집에 충성을 할 수 있습니다.
Inakubidi ujukumike kushughulikia mpenzi wako na pia ushughulikie familia yako.
그러나 만약 선택할 수 있다면 그 시간과 물질과 노력을 주께 드릴 때 얼마나 영적으로 더 유익하겠느냐는 말입니다.
Hiyo ni jukumu yako. Lakini ukichagua ni gani itakuwa kiroho ya manufaa zaidi, ni kupeana muda wako, vitu vyako na bidii yako kwa ajili ya Bwana.
그나마 남편과 아내가 다 믿음이 좋아서 서로 간에 영적인 사랑을 한다면 형편이 좀 낫다고 했습니다.
Nimesema ni bora zaidi kama mme na mke ambao wako na imani nzuri washiriki upendo wa kiroho pamoja.
어찌하든 서로가 새 예루살렘에 갈 수 있도록 더 기도하고 상조 쌓을 수 있도록 배려해 주고자 하겠지요.
Hawa wasaidiane, waombeane na pia wawekeze thawabu zaidi na waingie Yerusalemu mpya. Na hawa wawili watafanyika marafiki wazuri katika imani na watashindana kukimbia mbio ya imani.
부부가 서로 신앙하면서 친구가 되어 선의의 경쟁을 하듯 달려갈 수도 있고요.
Lakini katika maisha ya kawaida, maisha yetu, huwezi pata vitu kama hivyo vinafanyika.
그러나 사실 이런 경우는 그리 많지 않습니다. 더구나 양쪽이 다 이런 믿음을 이루었다면 피차 주님만으로 만족하는 마음이기에 굳이 결혼할 필요도 느끼지 못할 것입니다.
Hata hivyo, kama wote wawili wako na imani kama hiyo, hawatakuwa na haja ya kuoa na kuolewa, ni sababu watakuwa wanatosheka na Bwana Yesu peke yake. Na sijasema kwamba usioe, na sijasema usiolewe.
제가 지금 이 시간에 결혼하지 말라거나 결혼하면 안 된다는 말을 하는 것이 아닙니다.
Ninaelezea mtazamo wa Biblia kuhusiana na ndoa, ile ambayo unapaswa kuelewa wakati unaishi nyakati hizi za mwisho wa dunia.
마지막 때를 사는 성도들이 알아야 할 성경적인 결혼관을 성경에 의거해서 말씀드리는 것이죠.
Si maneno yangu, ni maneno ya Mungu yameandikwa kwa Biblia.
제 말이 아니에요. 우리 성경에 하나님 말씀이에요.
Na mimi naelezea tu kile ambacho ni cha manufaa zaidi kwa wale ambao wako na imani na wanatumaini la mbingu.
믿음 있고 천국 소망을 가진 사람에게 어떤 것이 더 유익한지를 하나님은 말씀으로 설명해 놨습니다.
Na wale ambao tayari mko kwa ndoa, mnapaswa kujali mwenzako ili ya kwamba msaidiane kuingia mbingu nzuri zaidi na mtimize upendo wa kiroho.
이미 결혼한 분들은 서로가 더 좋은 천국에 갈 수 있도록 배려해 주고 영의 사랑을 이루면 됩니다. 하나님께서 원하시는 이상적인 부부 관계에 대해서는 창세기 2장 21절 이하에 여자를 창조하신 내용이 나오는 부분에서 말씀드리겠습니다.
Nitawaambia kuhusu kielelezo bora cha mume mwema na mke mwema na kile ambacho Mungu anataka kwao wakati tutafika Mwanzo 2 mstari wa 21
사랑하는 성도 여러분, 이제 본문 19절 전반절을 보시면 여호와 하나님이 흙으로 각종 들짐승과 공중의 각종 새를 지으시고 했습니다.
ambayo inaanza kuelezea vile mwanamke aliumbwa. Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, Mwanzo 2:19 inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Na nilikuwa nimesema kwamba wakati Mungu aliumba mtu wa kwanza Adam, Mungu alimtoa kwa mavumbi ya ardhi.
하나님께서 첫사람 아담을 창조하실 때는 친히 흙으로 빚으셨다 했지요. 그런데 본문에 보면 여호와 하나님께서 각종 들짐승과 공중의 각종 새도 흙으로 지으셨다 했지요.
Na sasa mstari huu nimesoma umesema kwamba Bwana Mungu akaumba mnyama wa msituni kila aina na pia kila ndege wa angani.
이 말씀은 하나님께서 수많은 종류의 동물을 일일이 흙으로 빚으셨다는 의미일까요?
Je, inamaanisha kwamba aliumba mnyama mmoja baada ya mwingine ama mmoja baada ya mwingine moja moja? Mwanzo 1 mstari wa 20 Mungu anasema maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu, na ikawa hivyo.
창세기 1장에 하나님께서 동물을 창조하시는 장면을 보면 말씀으로 명하시면 그대로 되었습니다. 우리 사람도 흙으로, 각종 짐승도 흙으로, 그러나 창조하신 방법은 다르다는 얘기예요. 1장 20절에 하나님께서 물들은 생물로 번성케 하라. 물들은 생물로 번성케 하라. 땅 위 하늘의 궁창에는 새가 나르라 하고 말씀으로 명하시자 그대로 됐지요. 1장 24절에 땅은 생물을 그 종류대로 내되 육축과 기는 것과 땅의 짐승을 종류대로 내라고 말씀으로 명하시자 그대로 되었습니다.
Na pia Mwanzo 1:24 Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufua nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Na sasa je, wanyama waliumbwa kwa neno ama waliumbwa kutoka kwa ardhi?
그러면 과연 동물들은 말씀으로 창조된 것입니까? 흙으로 창조된 것입니까? 정답은
Jibu ni wakati Mungu aliamrisha kwa neno,
말씀으로 명하시자 흙으로 창조됐다는 것입니다.
waliumbwa kutoka kwa ardhi.
즉 흙으로 창조하셨어요.
Hebu niwaelezee inamaanisha nini.
근데 말씀으로 명하셔서 흙으로 창조가 됐다는 것입니다.
Vile niliwaambia katika somo lililopita, kabla Mungu aanze kazi ya uumbaji, alikuwa na mpango ama ramani ya kila kitu vile atakiumba.
이것이 무슨 뜻일까요? 지난 시간에도 말씀드렸듯이 하나님께서는 창조 역사를 시작하시기 전에 이미 모든 계획을 갖고 계셨습니다.
Alikuwa na ramani, blueprint na vifaa
모든 피조물의 설계도와 재료, 창조 방법에 대한 구상도 갖고 계셨지요.
ya viumbe vyote, na pia alikuwa na mawazo ataumba kila kitu aje. Kwa mfano, ramani kuhusu kuumba mwanadamu, na hiyo ramani ilikuwa na ujumbe wa aina zote wa mwili wa mwanadamu, na kifaa ambacho kitatumika kuumba mwanadamu ni udongo ambao uko na uwiano sahihi wa maji na udongo.
사람을 예로 들면 설계도에는 인체에 관한 모든 정보가 들어 있습니다. 사람을 만든 재료는 흙과 물이 일정 비율로 섞인 진흙이었지요. 사람의 창조 방법은 진흙을 하나님의 형상대로 빚어서 코에 생기를 불어넣는다 하였습니다.
Na hatua za uumbaji wa mwanadamu ilihitaji kuumba mwanadamu kutoka kwa udongo kulingana na sura ya Mungu, na pia ampulizie pumzi ya uzima ndani ya mapua yake.
이처럼 모든 피조물에 대한 창조 계획이 하나님의 마음에 담겨 있었습니다.
Vile vile Mungu alikuwa na mpango wa kila kiumbe katika moyo wake.
지구상에는 현재 35만 여종의 식물과 100만 종 넘는 동물이 있다고 합니다.
Inasemekana kwamba kuna mimea 350,000 na pia kuna aina ya wanyama hapa duniani aina milioni 1.
35만여 종의 식물과 100만 종이 넘는 동물이 있다는 말입니다.
Narudia tena, aina ya mimea hapa duniani ni 350,000, na pia kwa wanyama milioni 1 ya aina.
이 수많은 종류의 식물과 동물의 설계도가 하나님의 마음에 다 담겨 있었지요.
Ramani zote ambazo Mungu alikuwa nazo za wanyama hawa na viumbe hawa ilikuwa kwa moyo wake, na vifaa ambazo Mungu alitumia kuviumba ni udongo ambao ulichanganyishwa na maji, vile tu aliumba mwanadamu.
그것들을 창조할 때 사료와 재료는 사람과 마찬가지로 흙과 물이었습니다. 자, 그런데 창조 방법은 사람을 창조할 때와 달랐습니다.
Lakini mchakato na hatua za kuumba mwanadamu ni tofauti na kuumba hivyo vingine.
하나님께서 말씀을 소리로 발하시면 흙과 물이 그대로 순종을 했습니다.
Vile Mungu alitoa tu neno kwa sauti yake, udongo na maji yalitii.
이때 하나님께서 소리로 발하신 말씀 안에는 피조물들 각각의 설계도가 담겨 있었지요.
Wakati ule neno lile Mungu alisema kwa sauti yake lilikuwa na ramani na mpango wa kila kiumbe. Hebu tuseme kuna tukio kwa Mwanzo 1:11, Mungu akiumba mimea.
예를 들어 창세기 1장 11절에 식물을 창조하시는 장면이 나옵니다. 하나님이 가라사대 땅은 풀과 씨 맺는 채소와 각기 종류대로 씨 가진 열매 맺는 과목을 내라 하심에 그대로 되었다 했지요.
Inasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi.
하나님께서는 식물을 크게 세 가지로 분류하셨고 땅에게 그렇게 내라고 명하셨습니다.
Ikawa hivyo. Mungu akagawa mimea ikawa makundi tatu na akaamrisha nchi itoe mimea.
소리로 발하신 말씀은 단순했지만 말씀 안에는 모든 식물의 설계도가 담겨 있었지요.
Na neno katika sauti yake lilikuwa tu neno rahisi kabisa, lakini neno lake lilikuwa na ramani kwa
그래서 땅은 그 설계도대로 모든 식물을 내었습니다.
mimea yote. Na basi nchi ikatoa mimea kulingana na ramani.
이를 커피 자판기에 비유해 보겠습니다.
Hebu tuwazie mashine ya kuuza kahawa.
요즘은 커피 자판기에서도 다양한 종류의 커피를 뽑아 마실 수가 있지요.
Siku hizi unaweza pata aina yote ya kahawa kutoka kwa mashine fulani. Mimi situmiangi hiyo mashine ya kahawa ya kuuza kahawa, lakini nimesikia habari kuhusu.
저는 뽑아 먹어본 기억이 별로 없어서 모르겠는데 하여튼 들어서만 압니다.
Ndani ya ile mashine ya kuuza kahawa kuna vifaa vingi vimewekwa hapo ndani na aina tofauti tofauti ya kahawa.
자판기 안에는 다양한 종류의 커피를 만드는 재료가 들어있습니다. 맞습니까?
Ukiingiza tu pesa na unabonyeza mahali fulani, unaweza pata kahawa ile unataka.
사람들이 돈을 넣고 버튼을 누르면 원하는 종류의 커피가 만들어져 나옵니다.
Inawezekana sababu ile mashine imetengenezwa inaweza changanya kahawa kulingana na kiashiria ambacho inapokea.
이것은 자판기가 명령받은 신호대로 커피를 제조하도록 고안돼 있기 때문입니다.
Na ukibonyeza unataka kahawa ya maziwa kwa ile mashine utapata kahawa ya maziwa.
그래서 여러분이 자판기 앞에서 밀크 커피를 누르면 밀크 커피가 나오고 블랙 커피를 누르면 블랙 커피가 나옵니다.
Na ukibonyeza kahawa tu ya maji moto ambayo ni nyeusi utapata hiyo. Je, mnakumbuka kwamba Mungu alikuwa amefunika dunia yote kwa nuru asili na akaitia ndani ya maji ya uzima?
하나님께서 생물을 창조하시기 전 지구를 근본의 빛으로 두르고 생명수로 감싸 안으셨음을 기억하시는지요?
Vile tu mtoto anakuwa ndani ya umajimaji wa uzazi wa mwanamke, dunia pia ilikuwa imeandaliwa kwa viumbe wote.
지구는 마치 양수 속의 태아처럼 생명체의 창조를 준비하고 있었습니다.
Wakati Mungu alizunguka dunia na nuru asili, sheria asili iliwekezwa pia.
근본의 빛으로 두르셨을 때 지구에는 자연의 법칙이 세워졌습니다.
Na wakati dunia pia iliwekwa ndani ya maji ya uzima, kulikuwa na nguvu ya uzima ambayo iliingia katika ardhi ya dunia.
또 지구가 생명수에 잠김으로써 지구의 흙에 생명력이 깃들었지요.
Na juu maji ya hapa duniani yalikuwa mwanzoni yalitoka kwa maji, yalikuwa ni maji ya uzima, basi yalikuwa na nguvu ya uzima tangia mwanzo.
지구의 물은 생명수였으므로 원래부터 생명력이 담겨 있었고 커피 자판기로 비유하면 모든 재료와 자동으로 커피를 조제하는 시스템이 구축된 것입니다.
Tukilinganisha na mashine ya kutengeneza kahawa, vifaa vyote na pia hiyo automatic system ya kutengeneza kahawa, ukilinganisha, basi kila kitu ilikuwa tayari.
그리고 자판기의 버튼을 누르듯이 하나님께서 말씀을 소리로 발하시면 그대로 창조 역사가 이루어졌습니다.
Na vile tu Mungu alinena neno moja kwa kubonyeza, kama vile unaweza bonyeza mashine ya kahawa, uumbaji ukafanyika.
다섯째 날 물고기와 새의 창조, 여섯째 날 육지 동물의 창조도 마찬가지입니다.
Ni vile vile pia wakati samaki na ndege waliumbwa siku ya tano, na pia wanyama wa duniani waliumbwa siku ya sita.
모든 피조물의 원료는 근본의 빛과 생명력이 깃든 흙과 물입니다.
Vifaa vya viumbe wote wa udongo na maji
다만 피조물마다 흙의 종류, 흙과 물의 조성 비율 등이 달랐지요.
ilikuwa na nuru asili na nguvu ya maisha, na aina ya udongo na pia uwiano wa muundo wa udongo na maji ndio ilikuwa tofauti.
100만여 종의 동물들 각각의 설계도는 하나님의 마음 안에 모두 담겨 있었습니다.
Ramani za wanyama milioni 1, ramani zote zilikuwa ndani ya moyo wa Mungu.
모양이 다른 거 다 다르지 않습니까? 그래도
Ramani ya aina milioni 1 ya wanyama vyote vilikuwa ndani ya moyo wa Mungu.
다르지 않는 것이 있죠. 네, 하나님은 모든 앞으로 나올 피조물들 지옥 가지 않도록 하나님의 창조물이다.
Na basi ni nini ambayo inafanana kati yao? Macho mawili, katikati kuna pua, kuna shimo mbili kwa pua, kuna mdomo, kuna masikio na kuna vile wanakula.
우주, 만물, 동물, 식물 모든 것이 하나님의 창조물임을 만물의 영자 인간이 깨닫도록 창조를 했다는 얘기입니다.
Wakikula wanameng'enya kwa tumbo na inatokea huko chini. Viungo vya ndani ndio vinameng'enya, alafu inatokea sehemu ya haja.
그런데 이런 사실을 믿지 않고 진화를 주장하는 사람들은 얼마나 어리석은 사람들이에요.
Na kama wanapendana wale wanyama, njia ya kuunganisha mbegu ya kiume na mayai ya kike ni vile vile tu, ni njia tu moja inafanana.
즉 이렇게 많은 100만 종의 이 동물들 각각의 설계도는 하나님 마음에 담겨 있는데 거기에 이제 같은 게 뭐냐?
Hiyo ndio inamaanisha kwamba aina hizo zote za wanyama ziliumbwa na muumba mmoja. Na je, ni upumbavu kiasi gani wale ambao wanatetea mageuzi?
눈, 양눈, 코, 중앙, 콧구멍 둘, 입, 양쪽 귀, 위장 들어가서 위장 소화해서 오장육부에서 항문 나온 것까지 서로 사랑하면 난자 여기까지 동일하게 해놓으셨다 이 말이에요.
Kuna viumbe wengi hapa duniani,
그 많은 종류를.
njia yao ya kupendana na kuzaana ni ile ile.
한 분, 유일하신 한 분, 창조주 한 분이라는 걸 알려주시는 거라면 이 하나님은 창조의 설계에 의해서 창조되어 나왔음을 명명백백 알려주는 거예요.
Njia ile ya kutengeneza mtoto ni ile ile. Na muundo wa sura zao, miili yao, muundo ni ule ule.
어느 누구도 변명하지 못하게. 그래서 로마서 1장에 나오지 않습니까? 나는 하나님 몰라서 못 믿었다고 심판날에 변명할 수 없다고 했습니다.
Na sababu watu na wanyama wako na muundo unaofanana, basi hiyo ni kiashiria kwamba waliumbwa na muumba mmoja.
이런 이런 자연의 이런 것만 보아도 창조주 하나님이 계심을 안다 이 말이에요.
Warumi 1 inaelezea kwamba siku ya hukumu hatutakuwa na udhuru wa kusema kwamba hatukuwa tunajua Mungu ndio maana hatukumwamini.
하나님께서 그 설계도를 마음에 품으시고 말씀을 소리로 발하시면 그대로 창조되었습니다.
Vile tu Mungu alikuwa na ramani ndani ya moyo wake na akapeana neno kwa sauti yake, wanyama wote waliumbwa.
그래서 하나님께서 말씀으로 명하시면 흙으로 창조가 됐다고 설명한 것입니다.
Ndio maana niliwaambia kwamba kazi ya uumbaji ilitokana na udongo wakati Mungu aliamurisha ule udongo kwa neno lake.
따라서 하나님이 흙으로 각종 들짐승과 공중의 각종 새를 지으셨다는 말씀은 일일이 손으로 빚으셨다는 뜻이 아닙니다.
Na basi Mungu akaumba aina zote za wanyama na ndege kutoka kwa udongo. Haimaanishi kwamba aliumba moja moja ama akitumia mikono yake.
첫사람 아담만은 하나님께서 친히 손으로 빚으셨죠.
Mtu wa kwanza tu Adam ndiye Mungu alitumia mikono yake kumuumba.
그것도 하나님의 형상대로 빚으셨습니다.
Mtu wa kwanza peke yake. Sisi wanadamu ni Bwana wa viumbe vyote na tulikuzwa na Mungu ili tufanyike watoto wake wa kweli, na ndio maana yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe akatuumba sisi.
이게 만물의 영장인 사람은 하나님이 경작받아 참 아들이 되고 될 거니까 친히 손수 빚으셨다. 그러니까 다른 것도 흙으로 창조했다 해서 하나님 빚으신 게 아니다 이 말이에요.
Hata hivyo wanyama wengine wao hawakuumbwa na mikono ya Mungu.
그걸 제가 설명하는 거예요.
Mungu aliumba wanadamu kwa mikono yake yenyewe na akaweka moyo wake wote kwa kuumba wanadamu ili ya kwamba wazaliwe na wawe watoto wa Mungu.
사람만은 만물의 영장으로 만드시고 하나님의 아들로 경작받아 아들로 태어나게 하시려니까 손수 빚으시고 이 사랑을 정성을 다 쏟으셨다는
Kutoka kwa vidole vya Mungu kulitokea na nuru asili ambayo ilitokea alipokuwa anatengeneza Adam.
사람의 형상을 빚으시는 하나님의 손끝에서는 근본의 빛이 계속 나갔습니다.
Nuru ilikuwa inatokea kwa mikono yake kuendelea. Na vile Mungu alitengeneza kichwa akitumia udongo, haikufanyika donge la udongo.
하나님께서 사람의 머리를 만들면 머리 부분은 흙덩이가 아니에요.
Sasa akishatengeneza kichwa kilikuwa kinafanyika kichwa ya mwanadamu.
곧바로 사람의 온전한 머리가 되었지요.
Na akakuja shingo, akakuja kiwiliwili, akakuja mikono, miguu,
머리에서 목으로 그리고 몸통, 팔과 손, 다리와 발에 이르기까지 하나님의 손에서 나가는 근본의 빛에 의해 사람은 온전한 신체로 바뀌었습니다.
mikono, vipaji vya mikono, alafu akamalizia miguu na nyayo za miguu. Nuru asili ilikuwa inatoka kwa mikono ya Mungu, na ule mwanadamu akafanyika mwili ambao ni kamili.
피부에서는 진흙과 같은 갈색 빛이 아니라 아름다운 우윳빛이 났고요.
Na ngozi yake ilikuwa ya udhurungi, haikuwa ya udhurungi kama udongo, lakini ilifanyika kuwa rangi ya maziwa inayong'aa.
그런 다음 코에 생기를 불어넣으시자 아담은 살아서 움직이게 되었습니다.
Ndio ilikuwa rangi ya ngozi.
이를 통해 하나님께서 사람을 다른 피조물과 달리 얼마나 큰 애정을 가지고 정성스럽게 창조하신지 알 수가 있지요.
Na Mungu akapuliza kwa mapua yake pumzi ya uzima, na Adamu akaishi na akaanza kutembea. Na mnaweza ona vile Mungu alikuwa anaonyesha kujali na upendo, na akaumba mwanadamu kwa uangalifu zaidi kulinganisha na viumbe wengine.
하나님께서는 사람도 다른 동물들처럼 말씀으로 창조하실 수 있었습니다.
Na Mungu angeumba mwanadamu kwa neno tu vile aliumba wanyama wengine na pia mimea, lakini yeye mwenyewe kwa mikono yake akaumba mtu mwanadamu kwa kuonyesha moyo wake wa kweli na wa shauku.
그러나 친히 손으로 빚으신 이유는 하나님의 각별한 사랑을 나타내신 것입니다. 성도 여러분, 인간 경작이 끝나고 주님께서 공중에 강림하실 때에 잠자는 영혼들, 즉 구원받고 죽은 영혼들의 몸이 부활하지요.
Ndugu zangu, dada zangu, tunapokaribia mwisho wa ukuzaji wa wanadamu, Bwana wetu atakuja tena angani, na wale ambao wamelala katika mauti, ambao waliokolewa, watafufuliwa tena. Roho zao na nafsi zao zitashuka kutoka juu mbinguni wakikuja na Bwana, na miili yao ambayo ilikuwa imekufa na ikazikwa itafufuka kutoka kwa dunia, na ile miili ambayo imefufuka itashikana na roho na nafsi ambazo zimeshuka, na watafanyika mwili kamili wa ufufuo.
영혼은 주님과 함께 하늘에서 내려오고 그들의 몸은 이 땅에서 부활하여 올라갑니다. 부활한 신령한 몸과 영혼이 도킹하여 부활체가 되지요. 이제 이 땅에서 이제 무덤에서 장사된 무덤에서 올라갑니다.
Mwili ambao umezikwa hapa kwa ardhi, wakati mtu anakufa utaamka kutoka kwa kaburi, na roho yake na nafsi yake itashuka na Bwana, na pia itaingiana na mwili ambao umefufuka angani.
부활에 이제 여기 몸으로 부활해 올라가. 그리고 하늘에 저기 영혼은 그대로 우리 주님 강림하실 때 같이 내려온다 이 말이에요. 그래서 올라가고 육은 영혼은 내려오고 해서 공중에서 도킹한다 이 말이에요.
Na anga hiyo hali ikifanyika ndio inaitwa kuingiana.
그 공중이 어디라고 설명했죠 옛날에?
Anga nikisema ni anga iko wapi?
공중이 어디예요? 눈에 보이는 공중?
Anga iko wapi? Hapa juu. Hewa, hewani ni wapi?
아니면 어디예요? 예?
Hewani hapa namaanisha mbingu ya pili.
제2하늘, 제2하늘 공중을 말합니다.
Aje mwili ambao hauna umbo, ulikufa kitambo ukaoza, unaweza aje kufufuka hivi?
이때 오래전에 죽어서 썩음으로 형체도 없이 사라져버린 몸이 어떻게 다시 부활할 수 있을까요?
Inawezekana kwa nguvu za Mungu na kwa nguvu za uungu wake.
하나님의 능력과 신성으로 가능합니다. 원래 사람의 몸을 조성했던 성분들은 분해되어 흙으로 돌아갔습니다.
Sehemu ambayo ilitumika kuumba mwili wa mwanadamu, hata kama imeoza, mwili wa mwanadamu umeoza na ukarudi kwa ardhi.
흙으로 돌아가면 또 흙만 되겠어요? 오래 세월이 들으면은 거기에 비가 들어가고 빗물이 들어가고 하다 보면 빗물에 씻겨서 흘러 흘러서 강으로 바다로도 들어갔지요.
Sasa je, inamaanisha wanarudi kwa udongo baada ya muda mrefu? Mtu akishaoza anaoshwa na mvua, anaenda kwa mito na kwa bahari, ama inaingia ndani ya udongo chini zaidi.
그런 것도 있을 거 아니겠습니까? 땅속으로 그냥 흙물, 빗물을 이렇게 해서 땅속으로 해서 땅 속에 이렇게 있을 수도 있고요.
Ni vile tu Mungu alisema Mwanzo 3:19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
창세기 3장 19절 후반절에 하나님께서 아담에게 필경은 흙으로 돌아가리니 그 속에서 네가 취함을 입었음이라. 너는 흙이니 흙으로 돌아갈 것이니라. 말씀하신 대로이지요.
Hata hivyo, viungo ambavyo viliumba mwanadamu havipoteangi kutoka kwa dunia, ni vile tu vinarudi kwa udongo, lakini havipotei.
그렇다고 그 구성 성분들이 이 세상에서 사라진 것은 아닙니다. 흙으로 돌아갔을 뿐입니다. 그런데 부활 때가 되면 흙으로 돌아갔던 성분들이 하나님의 능력으로 한데 모여 부활의 몸을 조성하는 것입니다.
Wakati wa ufufuo ukifika, kwa nguvu za Mungu, vile viungo ambavyo vilikuwa vile viungo vinarudi pamoja na vinaungana, vinatengeneza mwili wa ufufuo.
여러분, 하나님은 무엇이나 하실 수 있으니까 다 믿으시면 돼요.
Kila mtu anaweza kuamini Mungu, sababu Mungu anaweza kufanya kila kitu.
에스겔 37장의 마른 뼈들이 군대가 되는 방식도 이와 같습니다.
Ni vile vile tu hali ambayo ilitumika kwa mifupa iliyokauka kwa Ezekiel 37 ikakuwa majeshi.
5절 8절에 주 여호와께서 이 뼈들에게 말씀하시기를
Ezekiel 37, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kwamba mimi ndimi Bwana.
내가 생기로 너희에게 들어가게 하리니 너희가 살리라. 너희 위에 힘줄을 두고 살을 입히고 가죽으로 덮고 너희 속에 생기를 두리니 너희가 살리라. 또 나를 여호와인 줄 알리라 하셨다 하라. 이에 내가 명을 쫓아 대언하니 대언할 때 소리가 나고 움직이더니 이 뼈 저 뼈가 들어맞아서 뼈들이 서로 연락하더라.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
내가 또 보니 그 뼈에 힘줄이 생기고 살이 오르며 그 위에 가죽이 덮이나 그 속에 생기는 없더라 했지요.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
이 말씀은 비록 환상을 보고 기록하는 것이지만 부활 때 잠자는 자들의 몸도 이와 같은 방식으로 부활합니다.
Ezekieli alirekodi hii wakati aliona kwa maono.
뼈까지 완전히 분해되어 흙으로 돌아갔다 할지라도 다시 그 성분들이 모여서 뼈를 이루죠.
Hata hivyo pia wakati wa ufufuo, miili ya wale ambao wamelala pia itafufuliwa kwa njia hiyo. Na hata kama mifupa imeoza kabisa, hakuna kitu kimebaki na imerudi kuwa mavumbi, itarejeshwa tena na itatengeneza mifupa.
이게 모이라 하면 모인다 이 말이에요. 뼈야 모이라 하면 모이고, 바다야 잠잠하라 잠잠하고, 바다야 잠잠하라고 명하면 다 잠잠하더라 이 말입니다. 그런데 하나님은 뭘 못하시겠어요?
Makofi.
뼈에 뼈를 만들어서 다 명해 놓으시고 그대로 되어진다 이 말이에요.
Mungu akiamurisha mifupa itaungana pamoja.
그리고 주의 종을 통해서 명하라 갈지어라 이 말이에요.
Akiamurisha bahari, bahari inatii mawimbi na inanyamaza.
소리를 통해서 명하라.
Nini Mungu hawezi?
그리고 그 위에 힘줄이 생기고 살이 입혀지며 가죽으로 덮이면서 신령한 몸이 됩니다.
Yeye anaamurisha, mifupa inashikana pamoja na nyama inatokea. Na pia vile mstari umesema, pia yeye anaamurisha kupitia kwa manabii.
하나님께서 말씀으로 동식물을 창조하실 때도 바로 이 같은 방식으로 흙과 물이 조합되어 각각의 피조물이 생겨났다는 사실입니다.
Wakati Mungu aliumba mimea na wanyama kwa neno lake, udongo na maji yalichanganyika kwa njia ile ile na viumbe wale wakaumbwa.
사랑하는 성도 여러분, 에덴 동산의 동식물도 6일 창조 기간에 창조됐습니다. 에덴 동산에도 흙과 물이 있지요.
Ndugu zangu, dada zangu, mimea na wanyama wa shamba la Edeni pia waliumbwa katika hiyo siku 6 za uumbaji.
그 흙과 물이 원료가 되어 지구에서와 동일한 방식으로 에덴 동산의 동식물이 창조되었습니다.
Na pia kuna udongo na maji katika shamba la Edeni pia.
에덴 동산에도 지구에서 볼 수 있는 온갖 종류의 들짐승과 새들이 있었습니다.
Na wanyama na mimea wa Eden pia waliumbwa vile au wa duniani waliumbwa kutumia udongo na maji kama viungo asili kutoka kwa Eden.
이 땅의 것들보다는 훨씬 아름답지요.
Na mimea aina zote na wanyama aina zote ambao wako hapa duniani pia unaweza wapata wako katika shamba la Edeni.
단 지구에는 없고 에덴 동산에만 있었던 동물이 바로 공룡입니다. 그래서 공룡은 에덴 동산이라는 공간의 특수성을 나타내는 동물이었지요.
Bila shaka wale wa Edeni wanarembeka zaidi ukilinganisha na wale wa hapa dunia. Na isipokuwa tu dinosa peke yake, dinosa walikuwa tu Edeni peke yake mwanzoni, hawakukuwa duniani madinosa.
그런데 에덴 동산에는 지구의 흙으로 지어진 동물들도 있었습니다. 지구의 흙으로 지어진 동물들도 있었다 이 말이에요. 하나님께서 아담을 지구에서 지으시고 에덴 동산으로 이끌어 들이실 때 아담과 함께 들이신 동물들이 있지요.
Na bila shaka wanyama wengine wako Eden waliumbwa hapa duniani.
그 동물들은 근본 지구의 흙으로 지어졌는데도 에덴 동산에 잘 적응했습니다.
Wakati Mungu aliumba Adamu hapa duniani na akamuongoza akaingia katika shamba la Edeni, pia alimsindikiza na wanyama wengine.
에덴 동산에서 지어진 동물들과 별 차이 없이 잘 살았지요.
Kuna wanyama pia aliwatia katika shamba la Edeni pamoja na Adamu.
아담도 지구의 흙으로 지어졌지만 에덴 동산에 잘 적응한 것처럼 동물들 중에도 그런 경우가 있었습니다.
Na hata kama waliumbwa hapa duniani kutoka kwa udongo hapa duniani, waliingiliana vizuri na hali ile ya Eden, na pia wanaishi vizuri na wanyama walioumbwa pale kwa Eden. Ni vile tu Mungu aliumba Adam hapa kutoka mavumbi ya dunia, na pia kuna wanyama pia waliingiana vizuri katika shamba la Edeni hata kama waliumbwa hapa duniani.
이처럼 에덴 동산에는 지구의 흙으로 지어진 동물도 있고 에덴 동산의 흙으로 지어진 동물도 있었습니다.
Ni vile vile kwa njia ya ishi, kuna wanyama ambao waliumbwa katika shamba la Edeni wakatengenezwa kutoka kwa udongo wa hapa duniani, na pia kuna wanyama ambao walitengenezwa kwa udongo wa shamba la Edeni.
그러나 외관상으로는 두 부류의 차이를 느낄 수가 없지요. 에덴 동산의 짐승들은 지금도 처음 창조되었을 때의 모습 그대로입니다.
Na hata hivyo huwezi tofautisha ukiwaona au wanyama wote.
종류마다 특색 있게 아름다운 외형과 온순한 성질을 가지고 있습니다.
Wale wa shamba la Edeni ni vile vile tu, hawajaibadilika tangia vile waliumbwa.
반면에 지구의 동물들 중 일부는 아담의 범죄 이후 많이 변형됐지요.
Kila aina iko na maridadi maalum na pia kuna tabia ya utulivu. Ukilinganisha na wanyama wa hapa duniani, wanyama hapa duniani wamebadilika.
지구에 악이 들어옴으로 인해 외형이 험상궂게 변하고 성질은 거칠고 사납게 바뀐 것들이 있습니다.
Kuna wale wamebadilika sana tangia Adamu afanye dhambi. Kuna wengine wameanza wakakuja wakawa wakali kwa muonekano na pia wakawa na wakutisha.
한편 지구와 에덴 동산뿐만 아니라 셋째 하늘의 천국에도 동물들이 있습니다.
Ni juu ya uovu ambao ulishuka duniani ndio wakawa wakali. Na ujue sio kwa dunia peke yake, na pia si eti kusema kwamba wanyama wako hapa duniani ama wako shamba la Edeni peke yake.
하나님께서는 천사와 그룹처럼 천국의 동물도 말씀으로 창조하셨지요. 천국은 온전한 영의 세계이기 때문에 동물들도 흙으로 만들 필요가 없었습니다.
Mbingu ya tatu pia kuna wanyama wako pale. Na vile Mungu aliumba malaika na makerubi, Mungu pia aliumba wanyama wale kwa neno lake.
단 각기 고유한 형태를 가진 영체를 있게 하셨지요.
Na juu kuna mbingu ambao ni mbingu kamili, ulimwengu wa kiroho. Wanyama wale hawakuhitaji kuumbwa kutoka kwa ardhi, wao waliumbwa tu kwa
천국의 동물은 에덴 동산의 동물과 비교할 수 없을 정도로
muumbo fulani maridadi, na wanyama wa mbinguni ni warembo zaidi ukilinganisha na wanyama wa Eden na wa hapa duniani.
그럴 수밖에 없는 이유는 지구, 에덴 동산, 천국은 차원이 다른 공간이기 때문입니다.
Hakuna mnyama unaweza ulinganisha na wanyama wa mbinguni. Sababu ni wazi, sababu dunia na Eden na mbingu ya tatu ziko katika sehemu tofauti tofauti za kiroho, na kila mbingu iko na sifa za kivyake maalum kulingana na sehemu ambayo iko ndani mwake.
하늘들은 각각 공간의 특수성이 있습니다. 빛이 다르고 영적인 속성의 밀도가 다르지요. 따라서 동식물뿐만 아니라 각 공간에 존재하는 모든 것도 차이가 난다는 사실입니다.
Nuru ni tofauti na pia uzito wa sifa za kiroho ni tofauti.
보석이나 꽃을 첫째 하늘에서 볼 때와 둘째 하늘에서 볼 때, 셋째 하늘에서 볼 때 각각 빛깔과 느낌이 다릅니다.
Na basi sio wanyama na mimea peke yake, lakini kila kitu katika nafasi hizo tatu ni tofauti.
결론을 말씀드립니다.
Vito na maua ya mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu ni tofauti kwa rangi na kwa mvuto.
사랑하는 성도 여러분, 이 시간에는 성경적인 결혼관과 하나님께서 지구와 에덴 동산의 동식물을 어떻게 창조하셨는지 말씀을 드렸습니다.
Hebu nitamatishe ujumbe. Katika somo la leo nimewaelezea kuhusu mtazamo wa Biblia kuhusu ndoa na vile Mungu aliumba wanyama na mimea kutoka kwa dunia na pia kwa shamba ya Edeni.
마지막 때를 살아가는 성도들은 무엇보다도 영이신 아버지 하나님을 닮은 영의 마음, 거룩한 마음을 이루는 것이 삶의 최우선이 되어야 합니다.
Kipaumbele cha watu ambao wanaishi katika nyakati za mwisho wa dunia inahitaji watimize moyo ambao ni mtakatifu, moyo wa kiroho ambao unamfanana moyo wa Bwana ambaye ni Roho mwenyewe.
그래서 우리가 어떠한 때에 살고 있는지 한 가지 비유를 들고 말씀을 마무리하겠습니다.
Nitatamatisha ujumbe huu kwa kuwaambia kwamba hapa mahali tuko leo hii katika ukuzaji wa mwanadamu tuko katika wakati gani?
창세기 1장에서 살펴본 대로 지구가 먼저 창조됐고 꽤 시간이 흐른 후 6일 창조 역사가 있었습니다.
Wakati nilikuwa naelezea Mwanzo sura ya kwanza, dunia iliumbwa kwanza, na baada ya muda mrefu kukawa na kazi ya uumbaji wa siku 6, na pia Adam akaumbwa siku ya 6 na akawa amekaa shamba la Edeni miaka mingi, na ikafika wakati akafanya dhambi akafukuzwa akakuja hapa duniani, ukuzaji wa mwanadamu ukaanza, na Mungu akaweka miaka 6,000 kuwa ni kipindi cha kukuza wanadamu hapa duniani.
아담은 6일 창조 중 여섯째 날 창조됐고 에덴 동산에서 무수한 세월을 지냈습니다. 아담이 범죄하여 지구로 쫓겨나면서부터 인간 경작이 시작됐지요. 하나님께서는 인간 경작의 기간을 6,000년으로 정하셨습니다. 그런데 과학자들은 지구의 나이가 약 45억 년 됐다고 말합니다.
Na wanasayansi wanasema kwamba dunia hii iko na miaka bilioni 4.5, 4.5 billion, na kutumia dhana hiyo 4.5 billion years, dunia hii iko na hiyo miaka.
지구의 나이가 45억 년이라는 가정하에 45억 년을 1년으로 환산합니다.
Kama ukichukulia miaka 4.5 billion kama mwaka moja, miaka 6,000 ya ukuzaji wa wanadamu inaweza kupigwa hesabu iwe ni masaa 4 dakika 17 na sekunde 30.
이게 꼭 45억 년이라는 건 아니에요. 그러나 이제 그렇게 가정할 때, 가정하에 45억 년을 1년으로 환산하면 인간 경작의 6,000년은 약 4시간 17분 30초입니다.
Simaanishi kwamba kabisa kabisa ni 4.5 billion, lakini tukichukulia ile wazo na tubadilishe hiyo 4.5 billion miaka hiyo iwe ni mwaka moja, basi namaanisha hivi, kama uumbaji ulianza December 31, ikaanza saa 1 na 42 na sekunde 30 ya jioni.
45억 년 1년 하면 6,000년 하면 4시간 17분 30초. 따라서 지구가 만일 1월 1일에 창조됐다면 인간 경작은 12월 31일 밤 7시 42분 30초가 돼서야 시작이 됐습니다.
Wakati sasa tunakaribia mwisho wa ukuzaji wa wanadamu, masaa ishafika saa 5 usiku na dakika 59 na sekunde 59.
인간 경작은 12월 31일 그 마지막 날 밤 7시 42분 30초가 돼서야 시작이 되었다.
Je, mnaelewa kile namaanisha? Kile namaanisha ni ukuzaji wa wanadamu karibu kuisha, uko karibu kuisha. Leo ni Disemba ile tarehe 31 na ni saa 5:59 usiku wa Disemba 31.
그리고 인간 경작의 기간이 거의 찬 지금은 12월 31일 밤 11시 59분 59초도 지난 시점이지요.
Hiyo siku tumechukua. Na sasa dakika ya mwisho ndio imebaki peke yake, sekunde 59.
무슨 말인지 이해가 되고 있습니까?
Mnaelewa?
인간 경작의 기간이 거의 찬 지금은 12월 31일 밤 11시 59분, 그러면 1초 남았죠?
Namaanisha tunaishi wakati saa 5:59 tuko karibu kumaliza ukuzaji wa mwanadamu.
59분 59초, 59초는 이제 1분 남았죠.
Sasa ni saa 5:59 siku ya mwisho ya mwaka.
59분이니까. 그런데 거기에서도 59초도 지난 시점이라 이 말입니다.
Na sasa sekunde zinaendelea kupita.
주님의 공중 강림이 1초도 안 남았습니다.
Na hata hakuna hata sekunde moja imebakia kabla Yesu akuje angani.
1초도 쪼개야 돼요. 100분의 이렇게 쪼개가지고 남겨야 돼요.
Inahitaji ugawe hata hiyo sekunde moja uigawe zikuwe ndogo ndogo.
그 시점에 우리가 저나 여러분이 살고 있다는 거예요.
Moja ukigawa
그러니까 정신 차리지 않으면 안 돼요.
ukitumia 100, 1 out of 100, ugawe hiyo sekunde.
그리고 어떤 분이 아, 나는 이렇게 죄를 짓다가도 어느 때는 회개하겠지.
Na wakati ambao wewe na mimi tunaishi ndio huo wakati naeleza.
내가 돌이키려고 이렇게 하니까 어느 때는 돌이키겠지. 내가 회개할 거야.
Inahitaji ujirudie fahamu zako.
하지만 그건 절대 불가능한 일이에요.
Usiishi maisha yako kufanya tu dhambi na ukiishi kiolela, ukiwazia kwamba siku fulani nitakuja kutubu.
회개 못해요. 왜 하나님 회개영도 안 주는데 죄도 한 번도 아니고 거듭거듭 지었는데 회개 어떻게 회개를 해요?
Ukichelewa na ukose kutubu, utafanya nini?
인간 스스로는 못해요.
Sababu ukiendelea kufanya dhambi, Mungu hatakupatia roho ya toba.
하나님 주시지 않으면 못해요.
Hiyo ndio hali ambapo mtu anafanya dhambi na anarudia na anarudia na anarudia tena.
하나님은 진노하여 사망의 죄를 찍고 또 쫄 건데 하나님이 회개영 주시겠습니까? 더군다나 그 원수마귀가 회개해가지고 구원받게 하겠습니까?
Kutubu sio kitu ambacho tunafanya kwa uweza wetu peke yetu. Basi ukifanya dhambi ambayo inajirudia na ni dhambi ya mauti, inamkasirisha Mungu na wewe hautaweza kutubu.
회개 못하는 거예요. 그래서 주님의 공중 강림이 1초도 안 남았습니다.
Ibilisi, adui na shetani wakati huo watakushika.
이러한 시점에 우리가 살고 있습니다.
Na basi Bwana anarejea kwa sekunde moja, na hapo ndio mahali tupo.
에베소 5장 15절 16절에 말씀합니다. 그러니 너희가 어떻게 행할 것을 자세히 주의하여 지혜 없는 자 같이 말고 오직 지혜 있는 자 같이 하여 세월을 아끼라 때가 악하니라 말씀하셨지요.
Waefeso 5 mstari wa 15 hadi 16 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
그러므로 자신에게 주어진 모든 시간을 일생에 다시 얻지 못할 기회처럼 소중히 여기며 영으로 온영으로 나오는 데 집중하시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na hebu naomba kwamba uchukulie muda huo ambao umesalia kama fursa ambayo hautawahi pata tena maishani mwako, na uzingatie kuingia roho na roho kamili katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba.
의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give them the faith to believe from the hearts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive away negative thought and doubts, all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, organs, joints, nerves, tissues, and cells. Whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, all disease, germs, and
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
viruses and infirmities go away, light come.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
Drive away all endemic disease, including malaria, all
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유해성 질병도 다 물러가라.
infectious disease, including cold, flu, and fever, go away.
화상, 후유증, 질병, 균도 틈타지 않게 지켜주옵소서.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, urine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lung, and women's disease, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened, get up, walk, and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Heal them of after effect of all kinds of accidents.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns. Let the heat and the burning sensation go away.
마비야 물러가라. 열도 물러가라.
Father, please have all skin be intact.
아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from the all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
The dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to the life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of the conception.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 군중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan and the ruler of the power of the air and the evil forces of the heavenly places and their servant go away.
그의 사자들도 물러갈지니 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, evil unclean, false and deceitful spirits. Darkness, go away.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Loosen the bond of the weakness. Darkness, go away. Light come.
빛이여 임하라.
Father God, give them strength to cry out in the prayer and the power to cast off sins and become the sanctified.
아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서. 영혼의 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불병이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복하여 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disaster throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems, with the fiery wall of the Holy Spirit, heavenly hosts, and the angels, with your blazing eyes, and protect all your children, their family, workplaces, and business fields.
성령의 불담으로 천군 천사 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다. 학생들에게 지와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
Please let students have wisdom and smartness and be willing
마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
to study with a fervor.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying to you, Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answers and the blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Be glorified alone.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I prayed. Amen.